We are not against anybody, but we are against ethnic politics, ethnic mobilization, dividing our people, na hata haina faida, ukabila haina faida. Ukienda kwa manyumba zetu zote, utaona wale wanatufanyia kazi, ule anakuundia gari, ule anakuuzia maziwa, ule anakufanyia garden, ni makabila tofauti. We don't want, and I can speak now as a security minister. We have a lot of challenges. We are fighting Al-Shabaab. We are fighting drug dealers. Mumeona nchi karibu zote Kenya, sitaki kutaja, zile nchi zimezunguka Kenya ziko na shida ni sababu ya ukabila. Somalia imekatulia miaka 35. Tunasaidia kila siku. Wasomali ni kabila moja, wakaanza kuleta maneno ya clan. Clan huyu, clan huyu, hawajapata amani. South Sudan, ile ethnic war yuko Ethiopia. Sudan ile ingine sasa imekwisha kabisa. Jirani zetu zinachomeka sababu ya siasa ya ukabila. Tukubaliane, tumekubali siasa ya ukabila, hatutaki Kenya. Ama nyinyi mnataka siasa ya ukabila? Unajua mnaweza kuwa hata mimi ndio niko na makosa. Pengine watu wa Kikuyu wanataka siasa ya ukabila. Mimi nilikuwa majority leader, mimi nilikuwa rafiki mkubwa ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati tuliform serikali 2013 ili kumaliza maneno ya ukabila, mimi kutoka jamii ya Kisomali nikapewa leader of majority. Professor Kindiki kutoka Tharaka Nithi kona ingine akapewa majority leader Senate. JB Muturi tukampatia akuwe speaker National Assembly. Ekwee Ethuro Mturkana akakuwa speaker ya Senate. Wanaamini siasa ya ukabila, wangefanya speakers na majority leaders kutoka jamii yao. But you cannot aspire to be the leader of the Republic of Kenya. You cannot. And I want all those who want to become presidents to listen to me. You cannot aspire and have the dream and the ambition to lead Kenya one day when you want to employ the tribal card. I can tell you without any fear of contradiction, you better go to our neighboring countries. Kenya is not the place to play tribal, ethnic, community, regional politics. That one ended in 2013 when Uhuru Kenyatta, William Ruto brought majority of our communities together na wakasema siasa ya ukabila tumezika.